Asante kwa kuchagua IPMMEDIA. Napenda nikukaribishe katika mada ya leo, ambayo mada ya leo tutakwenda kuangalia vyakula hatari zaidi kwa mama mjamzito. Vyakula hivi ni hatari mno na vina madhara mno, hasa kwa mtoto ambaye bado yupo tumboni. Kwa hiyo kama wewe ni mjamzito, mada hii inakuhusu na ni muhimu sana uizingatie. Na kama kuna mtu ambaye unamfahamu ni mjamzito, basi ni vyema ukashare naye hii video ili aweze kujifunza na aweze kuvifahamu vyakula hivi hatari. Natamani sana kama kulikuwa na uwezekano video hii ingewafikia mama wajawazito wote. Hivyo ni kusihi wewe ambaye unatizama video hii, jitahidi kuishare kadiri uwezavyo ili iweze kuwafikia watu wengi. Wataalamu wa afya wanasema ili mwili ukue vizuri unahitaji vyakula vya aina tofauti tofauti. Kwa wajawazito na wanaonyonyesha huwa wana vyakula vyao maalum wanavyohitajika, tofauti kabisa na wanawake wale wasio na mimba. Uchunguzi mmoja uliofanywa kuhusu tiba unaonyesha kuwa hali ya kiafya ya mjamzito huwa na athari mbalimbali kwa mtoto atakayezaliwa kama mama hatapata lishe bora. Si hivyo tu, bali kuna ushahidi mkubwa kabisa wa magonjwa sugu ya watu wazima kuanzia wakati mtoto akiwa bado tumboni mwa mama akiwa katika hali ya kiluilui au kwa kitaalam tunaita fetus. Kwa hiyo wajawazito wanashauriwa kuzingatia vyakula wanavyokula kabla na baada ya kushika mimba. Katika video hii tutakwenda kuangalia orodha ya vyakula ambavyo ni hatari kwa mama mjamzito. Mama mjamzito haruhusiwi kuvila vyakula vifuatavyo kwa faida ya kiumbe kilichomo tumboni na pia kwa faida yake yeye mwenyewe. Kabla hatujakwenda kuvitazama vyakula hivyo, naomba nikukumbushe mpendwa mfuatiliaji wa IPMMEDIA, usisahau kusubscribe channel hii ili uwe unapata mwendelezo wa mada zetu. Na pia ukisha subscribe, hakikisha unabonyeza kengele inayojitokeza pembeni ya maneno subscribe ili uwe unapata taarifa pale tu tunapo upload video zetu. Karibuni sana. Chakula cha kwanza mama mjamzito anatakiwa aepuke anapokuwa mjamzito ni samaki wenye zebaki au mercury. Wajawazito wamekatazwa kula samaki wenye kiasi kingi cha madini ya zebaki. Ulaji wa zebaki kwa wajawazito umehusishwa na uzaaji wa watoto wenye taahira au wenye matatizo katika ubongo. Mfano wa samaki hao ni pamoja na papa, chuchunge na dagaa wakubwa. Hivyo kama wewe ni mjamzito, nakusihi sana epuka samaki wa aina hiyo, kwa sababu sidhani kama kuna mama ambaye anapenda aje kuzaa mtoto mwenye matatizo ya akili au mwenye matatizo katika ubongo. Kwa hiyo kama ulikuwa mpenzi wa samaki hao, jitahidi sana kujizuia. Jizuie tu kwa kipindi hiki kifupi cha ujauzito. Unajizuia kwa sababu unamlinda mwanao ili aje kuzaliwa akiwa mzima wa afya. Chakula kingine cha kuepuka ni mayai mabichi. Ulaji wa mayai mabichi au vyakula vilivyochanganywa na mayai mabichi, mjamzito haruhusiwi kuvila. Kuna baadhi ya ice cream na mayonnaise hutengenezwa kwa kuchanganywa na mayai mabichi. Mjamzito amekatazwa kuvila vyakula vya aina hiyo. Kwa hiyo jitahidi sana unapoona chakula chochote ambacho kimetengenezwa kwa kutumia mayai mabichi, jitahidi sana kukiepuka. Chakula kingine ni maini. Maini yana kiwango kikubwa cha madini aina ya chuma. Hata hivyo, yana kiasi kikubwa cha vitamini A ambacho huweza kuwa na madhara kwa mtoto endapo kitazidi. Kwa hiyo maini unaweza ukala, lakini epuka kula kwa kiasi kidogo sana. Usifululize kula. Kula kwa kiasi kidogo mno, kwa sababu vitamini A ikizidi inakuwa na madhara kwa mtoto wako aliye tumboni. Kitu kingine cha kuepuka kwa mama mjamzito ni kafeini. Ingawa baadhi ya tafiti unaonyesha kuwa unywaji wa kiasi kidogo cha kafeini hauna madhara, lakini kuna utafiti mwingine unaonyesha kuwa unywaji wa kafeini una uhusiano na kuharibika kwa mimba. Kafeini Ni aina ya kirutubisho kinachopatikana ndani ya kahawa, na pia huwa inapatikana katika majani ya chai haya ya kawaida tunayotumia, lakini kwa kiasi kidogo mno. Sasa iwapo mama mjamzito atakunywa kahawa, basi anywe kiasi kidogo sana kisichozidi kikombe kimoja kwa siku. Kwa kawaida kahawa hukausha maji mwilini, hivyo unywaji wake husaidia kukauka maji mwilini ambayo ni muhimu sana kwa mjamzito. Pia utafiti mwingine unaonyesha kuwa caffeine inahusishwa pia na uharibikaji wa mimba, uzaaji wa watoto njiti, yaani watoto wanaozaliwa kabla ya muda, na watoto wenye uzito mdogo. Kwa hiyo ni vizuri kunywa maji ya kutosha, maziwa na juisi na kuepuka kunywa kinywaji chenye kahawa. Kwa hiyo badala ya kahawa jaribu kureplace na kinywaji kingine kama vile juisi, maji kwa wingi na maziwa. Chakula kingine ni nyama mbichi. Epuka kula nyama mbichi au samaki mbichi au nyama ambayo imepikwa lakini haikuiva vizuri. Ukifanya hivyo utajiepusha na uwezekano wa kula bakteria na vijidudu vingine hatari kwa afya ya mtoto tumboni. Mjamzito anapokula nyama anatakiwa kuhakikisha kuwa imeiva sawa sawa. Kwa hiyo hapa wamama wajawazito mnapaswa kuwa makini sana. Kama chakula chako anapika mtu mwingine, jitahidi sana kumsisitiza apike nyama iive mpaka ilainike kabisa. Hakikisha nyama inaiva sawa sawa. Na kama unapika wewe mwenyewe, basi kuwa makini katika upikaji wako. Kumbuka hapa tunakulinda wewe mwenyewe mama mjamzito, lakini zaidi tunalinda huyo kiumbe ambaye bado hajazaliwa, ili akizaliwa basi awe na afya njema. Chakula kingine ambacho ni hatari kwa mama mjamzito ni maziwa mabichi. Maziwa mabichi huweza kuwa na bakteria ajulikanaye kama Listeria, ambaye huweza kusababisha kuharibika kwa mimba. Unapokunywa maziwa hakikisha yamechemshwa, au kama ni ya paketi hakikisha ni yale yaliyoandikwa pasteurized au unpasteurized. Kwa hiyo unapopika maziwa hakikisha yanachemka sana, na kama unapikiwa na mtu mwingine msisitize achemshe maziwa yachemke sawa sawa. Sio tu anachemsha dakika mbili anayaepua tayari unakunywa, hapana. Msisitize sana achemshe maziwa yachemke kwa muda mrefu, ndipo wewe mama mjamzito unywe yakiwa salama. Chakula kingine ambacho ni hatari sana kwa mama mjamzito ni sausage na sandwich. Mjamzito haruhusiwi kula sausage, sandwich za nyama na vyakula vingine vilivyotengenezwa kwa nyama. Inaaminika kuwa nyama zilizoandaliwa kwa ajili ya kutengeneza vyakula kama hivyo huwa vimewekewa vihifadhi vyakula au tunasema preservatives, ambavyo vinaweza visiwe vizuri kwa afya ya mtoto. Hivyo kama una upendo na mwanao ambaye yupo tumboni na unahitaji azaliwe akiwa mzima wa afya, zingatia sana kuepuka sausage na sandwich na vyakula vyote ambavyo vinatengenezwa kwa kutumia nyama za viwandani. Hivyo kuwa makini sana na jambo hilo, na kama unavipenda sana, maana kuna wengine anakuambia siwezi, nimeshazoea, napenda chakula fulani, basi jitahidi kujizuia kwa kipindi hiki tu kifupi cha ujauzito ili uweze kumkinga huyo mwanao ambaye unamtengenezea uhai na afya njema katika maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo jizuie kwa kipindi hiki, usile vyakula hivyo. Kitu kingine cha kuepuka kwa mama mjamzito ni unywaji wa pombe. Matumizi ya pombe hayaruhusiwi kabisa wakati wa ujauzito, hata kama ni kidogo. Ifahamike kwamba unywaji wa pombe wakati wa ujauzito huweza kuathiri ukuaji mzuri wa mtoto. Kutegemeana na kiasi atakachokunywa mjamzito, pombe inaweza kumsababishia mtoto ugonjwa hatari utokanao na pombe, ambao kwa kitaalamu unaitwa fetal alcohol syndrome. Hiyo naomba nikusihi mama mjamzito, epuka sana unywaji wa pombe. Unapokunywa pombe unahatarisha afya yako, lakini pia unahatarisha zaidi afya ya kiumbe ambaye bado yupo tumboni. Pombe ina madhara makubwa sana katika ubongo wa mtoto wako.
Anaweza kuathirika akiwa tumboni au anaweza kuathirika hapo baadaye baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama unampenda mwanao, kama unapenda mwanao aje kuwa na afya njema, aje kuwa na akili timamu, aje kuwa na afya bora katika ubongo wake, jizuie sana unywaji wa pombe. Epuka sana, jizuie. Yaani najua wapo ambao watasema kwamba mimi bila pombe siwezi kabisa, mimi bila pombe sijisikii kabisa. Lakini upendo unaweza kuvumilia kitu chochote. Kwa kama unampenda mwanao, jizuie. Kwa kipindi hiki tu ni kifupi, ni kifupi sana, kwa sababu una maisha marefu mno zaidi ya hiyo miezi 9 ambayo unabeba ujauzito. Kwa hiyo jizuie, jitushe mzigo huo wa kujizuia na kumpenda mwanao azaliwe akiwa na afya njema. Watoto wengi sana sasa hivi tunawaona wana udumavu wa akili, wana mtindio wa ubongo, wanazaliwa kabla ya muda. Yote hiyo ni kwa sababu ya wamama ambao walishindwa kuvumilia na kujitunza walipokuwa wajawazito. Kwa hiyo unywaji wa pombe kwa mama mjamzito si mzuri kabisa. Hebu jaribu kujiuliza. Kama wewe kwako si nzuri, hebu fikiria kwa huyo mtoto itakuwaje. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwapenda watoto wetu. Upendo uanzie wakiwa tumboni. Tusianze kuwanywesha mapombe kabla hawajazaliwa. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Na mimi pia nazidi kuwaombea ili mzidi kunielewa na haya ninayoyafundisha yawaingie zaidi na myafanyie kazi, kwa sababu unaweza ukanisikiliza lakini yakaingia huku yakatokea huku. Kwa hiyo nakuombea sana unisikilize, unielewe na uyafanyie kazi. Nawatakia kila laheri katika safari yenu mama vijacho, na wale ambao wanatarajia kubeba mimba nawatakia kila laheri. Mungu awatangulie na msisahau kusubscribe kama hujasubscribe. Na kama pia kuna mtu ambaye unamjua ni mjamzito na ana uhitaji wa hii video aisikilize, basi naomba ushare naye ili na yeye aweze kupata elimu kama vile ambavyo wewe unapata elimu. Niwatakie kila la heri na siku njema. Tukutane tena katika mada ijayo hapa hapa IPMMEDIA. Kama una lolote andika hapo kwenye maoni, tuambie una maoni gani juu ya video hii, na kama una swali lolote tuulize, tutakujibu. Asanteni sana, kwaherini.